Ya Zanzibar kubaki katika kiwango cha asilimia 0.4 ya maambukizi, ila bado hali hairidhishi kwa makundi maalumu inayotishia usalama wa watu wengi hasa vijana. Hivyo ni vyema wananchi, wadau na serikali wakaunganisha nguvu zao ili kuhakikisha maambukizi ya ukimwi yanapungua na yanatoweka Zanzibar. Ni siku ya ukimwi duniani ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah amesema kutokomeza jambo hili kunahitaji nguvu ya sekta zote, hivyo ni vyema jamii ikabadilika, kwani tafiti zinaonyesha wazi kuwa vijana ndio wanaopata maambukizi kwa kiwango kikubwa kwa asilimia 50 ya kila mwaka.
La ukimwi, ukimwi bado upo na ukimwi bado ni tishio. Kila mmoja wetu awe na tahadhari ya kuhakikisha kwamba jambo hili haliendelei kwa kipindi chote. Si jambo la kulidharau, ni jambo la kulichukulia hatua. Pamoja na juhudi na mafanikio ambayo tumeyapata, bado tuone kwamba hili ni tatizo na tunapaswa kuchukua hatua kubwa ili tuhakikishe tunaweza kuondosha ukimwi kabisa.
Naye mwenyekiti wa tume ya ukimwi Salhia Ali Muhsin amesema kazi iliyopo ni kuhakikisha maambukizi mapya yanapungua ifikapo 2030. Sambamba na hayo, mwakilishi kutoka shirika la kimataifa la UNAIDS George Loy ameahidi kuendelea kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja.
Hali hii inasababishwa na kubadilika kwa vipaumbele vya washirika wa maendeleo na mifuko ya fedha, lakini pia na ukomo wa fedha ambazo tume inapata kutoka katika bajeti ya serikali, na nchi yetu iweze kufikia malengo ya kitaifa na kimataifa kumaliza ukimwi ifikapo 2030.
Ikiwa sambamba na kuongeza uwekezaji wenye tija katika sekta zote ikiwemo afya, elimu na ulinzi wa kijamii.
Akimkaribisha mgeni rasmi waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi, Dr. Khalid Salum ameitaka kila taasisi itoe ripoti ya utekelezaji na tathmini juu ya shughuli ya mapambano ya ukimwi.
Wote wanaohusika tukutane, wakiwemo wenzetu wa UNAIDS na jumuiya za kimataifa, lakini sekta zote na private sector, sekta binafsi na jumuiya ya ZAPA Plus, tukae kwa pamoja tufanye mapitio kwanza ya mpango uliopo. Mimi najua kabisa kuna mpango wa pamoja wa kupambana na ukimwi, Multi-Sectoral HIV Strategic Plan, na kila sekta ilitakiwa iwe na mpango wake na bajeti yake. Sasa hapo ndipo pa kuanzia.
Akiwasilisha risala miongoni mwa wanaoishi na virusi vya ukimwi, Suhaila Msham kutoka Zafa Plus amesema licha ya mafanikio mengi, lakini bado kuna changamoto zinazowakabili.
Mahudhurio ya kliniki kwa watoto ambao wanakuja katika klabu za Zafa Plus kuweza kuongezeka. Kupitia klabu zetu tumeweza kuibua vipaji mbalimbali vya watoto pamoja na vijana na hata kuweza kujipatia ajira. Pia watoto na vijana tumebaki tukibubujika na machozi kwa kuona kwamba wazazi pamoja na walezi wameweza kupoteza maisha yao juu ya gonjwa hili la maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Siku ya ukimwi duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe mosi Disemba ya kila mwaka, na kauli mbiu ya mwaka huu ni tushikamane tuwajibike kumaliza ukimwi duniani. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.